Daktari Ahmed Sovu.
Na
Sovu, wewe najua Kenya umekuja sana, si kama wale vijana tuliokuwa nao, maana sherehe za kumi kumi na mambo yako mengi tu.
na
Umefunza kwa muda pale Dar es Salaam chuo
si haba, si haba.
na mapenzi na Kiswahili, wewe na Kiswahili na utafiti bwana, nasikia majina unakitumia Kiswahili mtohozi, mshtiti.
Naam.
Jana tukiwa pale kwenye sherehe uliwauliza wale makamerameni, kuna jina umetumia ukawaitaje wale
Naam. Naam. Makamerameni wale ni manyakaso.
Manyakaso?
Wakiwa wengi, akiwa mmoja ni nyakaso.
Ehe.
Na dhana hii ni nyaka uso, ni maneno mawili tumeyafinyanga kutumia ile tunaita ufinyangaji wa maneno, yani kuambatanisha maneno. Kwa hiyo nyaka ndio take, sawa. Alafu ile foto hasa ni uso. Kwa hiyo tukasema nyaka uso, kwa sababu picha si mguu wala si mgongo. Ukiweka mgongo hapa tutaanza kubishana, huu wa Guruwala, huu wa mwana wa Ali, huu wa Mwalimu Sakwa au wa Angogi, hatujui.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Tutaanza lakini kuweka uso kila mtu ana wa kwake, na ndio ubora wa muumbaji huo tunauweka hapo. Kwa hiyo wale tusizoe kuwaita makameramen, wale wanaitwa manyakaso, kazi zao ni kunyaka nyuso.
Kwa mnafanya utafiti sana idara ya Kiswahili pale, na kubuni hizi istilahi.
Tunafanya sana, tunabuni kwa sababu unajua Kiswahili kilipigwa vita sana huko nyuma kwamba hakina msamiati wa kutosha. Kwa hiyo na sisi tunakuwa tunajitahidi kila maneno ambayo yapo yanaibuka kutoka na teknolojia na nini, tunahakikisha kwamba maneno yanakuwepo mapema, ili sasa wakija kutupiga madongo kwamba hii nyie hamna, tunawaambia hapana, wewe ndo hujui, hii tunasema hivi.
Ehe.
Na jana nilikudokeza nikaambia kwa wale wafanya biashara wanapofanya biashara zao sasa wanakuwa na punguzo lile maalum, wasitumie neno ofa kama wanataka kutumia Kiswahili, watumie neno turuhani, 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 kama hivyo mpaka litazoeleka taratibu taratibu mpaka
Mpaka litazoeleka.
Ndugu Hassan Mwana Ali na ndugu Sovu, binadamu ni wazito tu, ni wagumu tu.
watu, na lugha ni matumizi. Naam.
Wakati mwingine anapuuza mambo mazuri anaweza kuwafaa baadaye. Mwaka 2005 tayari nilikuwa nimeandika kitabu cha Kiswahili Mufti darasa la 8, kwenye sura inazungumzia vyombo vya habari, lugha ya biashara, lugha ya biashara.
Biashara.
Neno hilo lipo, nikaweka pale na maelezo yake, ndio
Turuhadi.
Ni
Ofa.
pamoja na ndipo
Aha.
na
nikawekea pale.
kwa hiyo ni unaona lipo. Kwa hiyo matumizi ya lugha kwa hakika tunahitaji kuyakumbusha kumbusha kwa watu wetu, na hata kama kuna neno lingine ambalo labda linawatanza wasikilizaji
Naam.
Waulize, watapiga simu.
wetu wa 47, basi wapige simu, waandike ujumbe, tutawajibu leo hapa mubashara.
Wapige simu.
Nilitaka niwapongeze kidogo kina Ann Ngugi. Ukimsikiliza vizuri, mimi nimemsikiliza vizuri, nikagundua hawa ni wana majumui wa Afrika.
Wana?
Majumui wa Afrika.
Ala.
Mbona umeniacha njia panda?
No.
Kwa maana ya
Pan-Africanist.
Pan-Africanist.
Pan-Africanist, wanajumui.
Sisi wale ile dhana ya Pan-Africanism, yani umajumui wa Kiafrika, ni neno ambalo linatokana na neno jamaa, jumuiya, ujamaa, upamoja.
Aha.
Sisi kama Waafrika ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Sasa hawa wamegundua kwamba tulikuwa na mitego fulani na sera ambazo si za moja kwa moja kutuhusu sisi wa Afrika. Kwa hiyo wamefanya mapinduzi makubwa sana, ambao azimio la Wasta jana, kama unakumbuka Hassan mwana wa Ali na Guru, tulisema kwamba hata kwenye upande wa lugha sasa hivi tunataka tuiunganishe Afrika moja. Lakini Afrika moja ulichomekea kidogo pale ule mtu wa Uganda. Afrika moja itazungumza kwa lugha tofauti. Ili tuwe na Afrika moja ni lazima tuzungumze kwa lugha
Moja.
Moja.
moja. Leo mtu akitukuta hivi tulivyokaa, kabla hatujaanza kusema hata hii mipaka ambayo ilisababishwa na mkutano ule Berlin Conference wa mwaka 1884, ukiachana na ile, sisi hapa ni ndugu hii moja.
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 Akituona hapa inawezekana ni wa mjomba, ni washangazi, wala hashtuki. Lakini sasa tukianza kusema ndio tutaanza, mimi Mkenya, Mimi Mtanzania, maskini ya Mungu, mipaka ndo ile ile. Tulikuwa tunamchokoza dada nani alosoma taarifa ya habari,
Maganga.
Maganga.
Maganga. Anatoka kule. Maganga hii vipi tena na Kenya? Mbona sisi tuna Maganga Wanyamwezi, tuna Maganga Wasukuma.
Maana
Inakuwaje? Akatuambia na mimi natoka mpakani huko jirani ya kwenu. Unaona kwamba sisi ni kitu kimoja.
Kimoja. Hii mipaka ilitutenganisha tu, sio?
Basi na ni mkutano tu mwaka 84 85 wakatugawanya kwamba wewe
Na Berlin.
Berlin Conference.
Hasani utakuwa Tanzania, wewe utakuwa Kenya.
Sasa najikuta mimi ni Masai wa Tanzania, Masai wa Kenya.
Umeona kasi? Wewe unasema Mkamba, ukisema Mkamba ndio unazungumza watu wa Tanga. Zile tabia zenu za mapenzi. Mapenzi yale mahaba ya dhati na kadhalika ni sawasawa na jamii ya Tanga.
Lakini nilipotaja mimi Mkamba ulikuwa utaji.
Mnafanana kila kitu. Najua.
Kumbe unamkumbuka Otto von Bismarck.
Naam.
Mashemegi zetu. Ni mashemegi.
Kwa hiyo nimefurahia kwa sababu wameendana na lile azimio la Wasta kwamba na sisi tunasema tunataka tupeleke Injili, au wenzetu Waislamu wanaita dawa.
Dawa.
Tunapeleka dawa na Injili ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakubalika Afrika nzima.
Dawa.
Ndio ile lugha ya kutuunganisha.
Naam.
Na ndugu yetu Ronex Tendo Kisembo ameeleza vizuri kuhusu yule mwana Uganda mwenzie ambaye alisema kwamba yeye akipata nafasi anayogombea atabani kabisa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Lakini amemjibu vizuri kwamba yule ni nani? Ni msanii na alikuwa anataka tu
Na sarakasi tu.
ni sarakasi tu.
Azungumzwe mitandaoni.
Na tumfahamu na nini, hatumemfahamu lakini hatukumfahamu kwa uzuri. Lakini sisi dhana yetu ni hiyo. Na uzuri sasa wa lugha ya Kiswahili, jana jioni Wasta pale baada ya nyie kutawanyika, walibakia vijana wa Kenya na wa Tanzania. Wamekaa kwenye mijadala mbalimbali. Unafika pale unawaona wanazungumza. Wanazungumza kuhusu Kenya, wanazungumza kuhusu Tanzania, wanazungumza kuhusu Afrika, wanazungumza kuhusu dunia yao. Wanatumia lugha yao ya Kiswahili, wanaelewana. Hebu niambie pale kungekuwa na Kifaransa, kungekuwa na Kiingereza, huyu ajui, kungekuwa na mjadala, lugha gongana tu.
Lugha gongana.
Naam.
Angugi, umeona sasa na taarifa zenu na habari zenu, wana ujumui.
Naam.
Mtawahitaji sana wahadhiri
Tutawahitaji, lakini najua unamwangalia sana mgeni wetu kwa upande wa BAKITA, kitu ambacho pia ningetaka asikilize pamoja na ndugu yetu hapa Sovu, ni kuwa pia kuna segment ya msamiati kwa matangazo yetu, neno la siku kama njia ya kukuza Kiswahili.
Sovu. Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunashirikiana na wataalam na wahadhiri wa Kiswahili kushiriki hiyo sehemu, na tunawaalika sana ili tuweze kujenga Kiswahili kwenye idhaa.
Na leo umewapata wahadhiri na wote ni wataalam.
Nakwambia na bahati wataalam.
Na maana kuna wataalam na watakallam.
Wataalam.
Na.